Ukitaja penzi ambalo limekuwa na kizungumkuti hapa Tanzania, basi huwezi ukaacha kulitaja penzi la Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Wawili hapa wamekuwa ni watu ambao wana mtafaruku mkubwa sana kwenye mapenzi yao, na muda mwingi pia tumeona wakiwa wanagombana mno juu ya mapenzi yao. Japokuwa watu wa zamani bwana alishawahi kusema kuwa mapenzi siku zote kama hayana wivu basi hayawezi kukua, kwa sababu yanakuwa hayana ule upendo wa kweli ndani yake. Basi kwa Diamond Platnumz pamoja na Zuchu hili jambo limeonekana kuwa tofauti kabisa, na wawili hawa hapa wamekuwa ni watu ambao wanaoneana wivu mno kwa kiasi kikubwa sana, kiasi cha kwamba imefika wakati mpaka wanaweza kuunfollowliana pia kwenye peji zao za kwenye mitandao ya kijamii kutokana na wivu mkubwa ambao unaendelea baina yao watu hawa hapa wawili. Sasa kikubwa zaidi ambacho kiliweza kuwafurahisha mno mashabiki wa Zuchu pamoja na Diamond Platnumz ni juu ya swala zima la Diamond pamoja na Zuchu kuweza kuonekana kwa mara ya kwanza kwanza wakiwa pamoja mara baada ya kutofautiana kwa kipindi kirefu kule Dodoma, lakini pia baada ya kuonekana Dodoma wakaja tena kuonekana wakiwa pamoja kwenye usiku wa ndoa ya Jux, na baada ya kuonekana pale mambo yakawa ni mengi sana, tukashuhudia vitu vikiwa ni vingi mno kwa Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wakionekana kuwa pamoja, wakiwa na furaha sana, wakiwa wanacheza kwa pamoja, kutunza pia walitunza pamoja, lakini pia na kuonekana wakiwa wanapiga picha kwa pamoja. Na ili kuthibitisha kwamba Diamond pamoja na Zuchu wako vizuri kabisa, Zuchu yeye mwenyewe kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram aliweza kushare nasi baadhi ya picha ambazo alipiga na Diamond Platnumz wakiwa kwenye usiku wa ndoa ya Bwana Jux, na walipiga picha nyingi sana, lakini Zuchu aliweza kushare baadhi ya picha ambazo alionekana yeye pamoja na Diamond Platnumz wakiwa kwenye mapozi mazuri kabisa ya kimahaba mahaba, na wengi wakasema kwamba jamani, hili penzi lilivyorudi hivi linatufurahisha vibaya mno. Na mashabiki wa Zuchu na Diamond wengi walitiririka na kudondosha comments zao nyingi mno juu ya picha za Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Sasa mara baada ya tukio hili hapa tunaambiwa kwamba kilichotokea ni kwamba Zuchu alitakiwa kwenda nyumbani kwa Bwana Simba Diamond Platnumz kwa ajili ya kwenda kujumuika naye kwenye chakula na vitu vingine vingi sana ambavyo hivyo ni siri sasa ya watu waliokuwa kwenye mahusiano yao. Lakini kwa mrembo Zuchu, kwa watu wa karibu kabisa na familia hii wanasema kwamba Zuchu alikwenda nyumbani kwake, na baada ya kwenda nyumbani kwake bwana, mambo kidogo yakaenda tofauti tena, kama ilivyo kawaida ya wivu ukajitokeza tena na kupelekea wawili hapa kutokuwa na maongezi mazuri, kitendo ambacho pia kilisababisha Zuchu kumkalia kimya bwana Diamond Platnumz. Japokuwa kesho yake aliweza kuziposti picha walizoonekana pamoja, lakini haikukawia sana, zilikaa kwa muda mchache tu. Na mara ya mwisho picha za Diamond Platnumz ambazo alikuwa pamoja na Zuchu kuonekana kwenye Instagram page ya Zuchu ilikuwa ni tarehe 9 ya mwezi Februari ya mwaka 2025, ilikuwa ni saa 2 na dakika 22 na sekunde 7 usiku. Ndio mara ya mwisho picha ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu hiyo ambayo inaonekana hapo iliweza kuonekana kwenye Instagram page ya Zuchu. Na baada ya hapo ikukawia sana, akaweza kuifutilia mbali kabisa Zuchu na kuacha Instagram page yake ikiwa wazi. Sasa kikubwa ambacho watu wa karibu pia wanasema ni kwamba Zuchu aligoma kwenda kulala nyumbani kwa Diamond Platnumz kwa sababu alikuwa akimshinikiza Diamond Platnumz aweze kutimiza kile ambacho alikuwa kikizungumza kwenye mitandao kwamba anataka kufunga ndoa na Zuchu kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhan haujafika. Hivyo Zuchu yeye binafsi anataka kujipanga kwa ajili ya hiyo ndoa ambayo Diamond Platnumz ameahidi kufunga naye kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhan kuweza kutimu na kuanza mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ndio maana Zuchu akakataa kabisa swala la kwenda kulala nyumbani kwa bwana Diamond Platnumz, na ndio sababu pia akaweza hata kuziondoa zile picha ambazo alipiga yeye pamoja na Diamond kwenye usiku wa ndoa ya bwana Jux, ambao usiku huu ulifana kweli kweli. Sasa kitendo cha Zuchu kuweza kufanya hivi kimewavuta watu wengi sana, na wametoa maoni yao juu ya hichi ambacho Zuchu aliweza kukifanya kwa kuondoa posti ambayo ilikuwa inaonyesha picha yake pamoja na bwana Diamond Platnumz. Mfano kwanza, huyu ameweza kuandika kwamba jamani, Zuchu mbona anatuchanganya sisi, tukae wapi au tulalie upande gani tena? Maana tulijua wamesharudiana, lakini mambo yanaonekana ndivyo sivyo. Na mwingine pia ameweza kuandika kwamba Zuchu jamani, mimi sikuelewi ndugu yangu, ndoa ipo kweli au mnatuchora? Mwingine pia ameweza kuandika kwamba jamani, hawa wana jambo lao kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuingia.
Kwa hivyo kuweni makini na hizi posti zao. Mwingine pia ameweza kuandika, wambea mtachanganyikiwa sasa. Kweli kila mtu atachanganyikiwa kwa muda wake, maana sio kwa mambo haya wanayotufanyia Diamond na Zuchu. So hizo ni baadhi ya comments ambazo zilisambaa huko kwenye mitandao ya kijamii juu ya issue ya Zuchu kuweza kufuta picha ambazo alipiga yeye pamoja na Diamond Platnumz kwenye usiku wa ndoa ya Bwana Jux pamoja na mpenzi wake ambaye ni Bi Hadija ama unaweza kumuita Prissy. Basi dondosha comment yako hapo chini, tuandikie maoni yako vizuri kabisa juu ya mtazamo wako kwa hichi ambacho Zuchu ameweza kufanya, lakini pia usiache kusubscribe kama bado.